So, ladies and gentlemen, there's this certain story that is on trending at the moment regarding Rachel Otuoma and Ezekiel Otuoma. Watu wengi sana wamesikia majina ama wamefuatilia majina na wakaona hizi video zikienea, lakini hawajajua the exactly people ambao tunaongelelea. Aha, let us talk about this Ezekiel Otuoma ambaye ni mgonjwa, amegonjeka kiukweli, lakini watu wameshangaa vipi huyu jamaa amekuwa very famous. Something that you didn't know ni kwamba huyu jamaa alikuwa mchezaji wa mpira Kenya kwa ligi ya Kenya, na hivyo basi alichezea michezo ama alichezea mpira kwa viwanja tofauti ama kwa clubs tofauti, na nitakusomea. Alichezea Ulinzi Stars na akachezea Muhoroni FC na bado akachezea FC Leopards na ingine Talanta Football Club. Hizo ni clubs ambazo ziko maarufu sana nchini Kenya na ni clubs ambazo zinachezea Premier League of Kenya na ni clubs ambazo ziko under Federation of Kenya Association, hizo stori za football. Lakini mnamo certain a year, 4 years back huyu jamaa aligonjeka after kupata injury na alipopelekwa hospitali akapatikana ya kwamba akona ugonjwa ambao madaktari waliuita MND, ambao unaonekana kwamba ni motor neuron disease, yani ni disease ambayo inamfanya ya kwamba aanze kulemaa, yani kulegea, mifupa yake ikawa haifanyi kazi ile kawaida, haiswing ile kawaida, kama ni mkono kunyosha haunyoki kawaida, kama ni kichwa kusimama vizuri, yani amegonjeka kiukweli in a way that mpaka matamshi yake, speech zake hazitoki, na ni jamaa ambaye alikuwa very active. Sasa cha kushangaza kinakuja hapa ya kwamba the lady that used to be dating, ambaye alikuwa ni kama mke wake, ambaye alikuwa anaitwa Rachel, ambaye alijibandika jina kwamba ni Rachel Otuoma as the well, pia naye pia alimshikilia huyu jamaa wakati ni mzima na walikuwa wakienjoy pamoja wakati ni mzima. Shida inakuja hapa, shida inakuja after kwamba huyu jamaa amegonjeka. The good thing outside there, sisi tunaona ya kwamba the lady was so happy. The lady was so happy kwa sababu gani? Ni ile ya kwamba tunaambia tukipatikana kwenye shida ni tuseme alhamdulillah, na tukiwa kwenye raha pia napo tuseme alhamdulillah. So the same thing the lady said as well, ya kwamba mume wake amegonjeka, na hivyo pia akashukuru Mungu, akasema atang'ang'ana na yeye mpaka pale atakapopoa. Alijitahidi sana kumpeleka hospitali, kumfanyia vitu vyote vile, kumuosha, kumvisha, kumletea marafiki zake kwa nyumba, kuongea na yeye, kumfanya ili asijione ya kwamba ametengwa, kumletea mpaka mipira, kwa sababu is a guy ambaye alikuwa ameketi 4 good years before kufanya ile kazi yake ambayo yaipenda, na kazi yake ambayo yaipenda ni kucheza mpira. So msichana alijitahidi kuwa na huyu mvulana wake kinaga ubaga kivovote vile. Vita vilipigwa juu ya familia yake huyu msichana ya kwamba aachane na yule mwanaume ili aende akaolewe kwengine. Ukiangalia kwa sababu gani? Hajapata mtoto, hajafanya family, hivyo basi ana nafasi kubwa ya yeye kwenda olewa. Aha, tunaweza tukaona kwamba hizi football clubs ambazo zilikuwa zinamsupport huyu kijana wakati ni mzima ama wakati yuko vizuri health wise, zilikuja mpaka nazo zikastop, zikawa hazimsaidii tena, kwa sababu ni kama amechoka na bado hajapoa jamaa, wakati watu wanatumia pesa each and every place, kwa sababu tuliona ni mtu ambaye alipelekwa hospitali tofauti tofauti ili aweze kufanywa matibabu, akaenda mpaka kwa pasta ambaye anajulikana sana, Pastor Ezekiel ndani ya Kilifi, Kenya, ili akombewe, lakini bado hajapata afueni. Sasa kitu ambacho kinashtua hapa ni baada ya familia ya huyu Ezekiel Otuoma kujitokeza na kumlaumu huyu msichana na kusema ya kwamba hata huyu kijana anapofariki hao hawatamtambua kabisa kama mke halali wa kijana wao.
Kitu. Naachia watu kila kitu, sibebi hata nguo yangu yenye nitakuwa nimevaa ndio naenda nayo, naenda ni relax, hata kama ni kwa ile boma yetu na mama yangu, nikae na yeye hapo kwa hiyo boma, nikae tu na yeye ndio ni reflect maisha yangu, nataka kuanzia wapi. Kozi hata unafanya mazuri, family member waoni hata uzuri yako. I'm tired, I'm tired. Aol. Aol, makata mucha virumo yawa. Nitakufa hata hapa, nitakufa nizikwe. Aol, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Hamjui tu vile heart yangu ni heavy. My heart is very heavy. Nimechoka. I've tried, I've tried for 4 fucking good years. I've tried. Nimechoka. Hata heri nizike nisahau hata story ya kukaa juu maisha yangu hata hakuna, sina maisha. Hata kama hii ndio mapenzi, hey, mapenzi can do wonders. Guy, siamini ni mimi sahi.
After all this I've done.
So guys, it's a shock, ni kitu ya kusikitisha na ni kitu ya kuhuzunisha kiukweli. Ukivaa viatu vya huyu msichana mwenye amekaa na huyu jamaa kwa miaka 4 mizima na kulalamika kwamba hata family members wa huyu kijana walikuwa hawafiki kwa ile nyumba, walikuwa hawajitokezi kuja kuangalia kijana huyu endeleaje, lakini sasa hii vile kijana anavyopata afadhali kila uchao, familia imeanza kujitokeza ya kwamba na kusema ya kwamba hawatomtambua huyu msichana endapo kijana wao atafariki siku yoyote. Na hivyo basi msichana amekuja kwenye TikTok akawa yalalamika na kusema ya kwamba yeye atajitoa kwenye maisha ya huyu jamaa kwa sababu ameteseka vya kutosha, miaka 4 mateso juu chini, kumshughulikia mgonjwa, kila kitu mpaka saa hii, alafu familia yake imekuja imeleta kejeli ambazo hazitambuliki wala hazieleweki. So it is what it is, guys, we have to learn a lot from this story. Inatufundisha mambo mengi sana. It is what it is, guys, I have nothing to talk about it. Nilisema na nitasema, binadamu ni wale wale tu. This is KG Chipande, guys, please make sure you subscribe, like and share the video.
Hey, guys, hii story inahuzunisha. Ukiangalia huyu jamaa ameishiwa, huyu jamaa sahii venye yuko hana matazamio yoyote, yani kwamba tu Mwenyezi Mungu amsaidie ili aweze kuinuka tena. Alafu sasa ukicheki yule msichana ambaye alikuwa yuko karibu na yeye mwenye amshughulikia kila jambo, kumlisha, kumvisha, kumpeleka hospitali, kumuosha, kumvalisha nguo nzuri nzuri, pia smart, ushaona, ili kumletea marafiki zake ili asijione kama ameboeka, you get it, eh? Alafu unapata huyu msichana hakui much appreciated with the family of the guy in a way that mpaka wasai wanamcriticize, wanasema jamaa anachukua advantage na huyu msichana ili amake dough. So unaona swali unaanza kujiuliza ni hata kama huyu msichana anamtumia advantage ili amake dough na huyu msee, but hiyo pesa unaona huyu jamaa pia ana enjoy no matter whatever happened na huyu msichana. You can imagine huyu msichana venye yuko, the way this lady is beautiful, na ile state ya huyu jamaa, you can just imagine ingekuwa ni msichana mwingine wa kawaida, whatever gonna happen, huyu msichana angekuwa ashatoroka kitambo, labda angekuwa yaishi na mwanaume mwingine wakati huyu jamaa ako naye kwa nyumba, na asingefanya lolote, kwa sababu ni jamaa ambaye hajitambui, hajielewi, hajui kwenda vipi, na ni jamaa ambaye walipatana before jamaa akiwa yuko vizuri, na kwa sababu ya condition yake ambayo yuko nayo kwa sasa, ukicheki mpaka manyuta yatoka, kumaanisha ni jamaa ambaye yani yuko condition nyingine tofauti kabisa na ile aliyokuwa nayo akiwa mzima, lakini kwa sababu msichana alikuwa amempenda kidhati na hataki kumtoka, kwa sababu akimtoka itaonekana kama alikuwa amempenda wakati ako na pesa, ndio maana amejizuia. Lakini sasa family members ni kama wamemwandama huyu msichana, na msichana akaona basi acha ajitoe kwa hii family ama ajitoe kwa huyu kijana wao ili apumzike, kwa sababu amelalamika kwamba amechoka sana. Wallahi, hii si ubinadamu kabisa.